Kufanya nini?
Kwenda kumchukulia dada hela.
Mzigo eh? Ngoja mwache msimguse. OCD. Njoo hapa nani? Njoo hapa Afrikana, panaitwa Afrikana. Hii upande wa pili hapa kuna hii baa mpya hapa. Wewe nani? Hii ni shilingi ngapi hiyo?
Hii ni milioni 11.
Ni milioni 11.
Boss.
Hiyo mlikuwa wewe unatakiwa kumpa nani?
Nilikuwa nipe dada ambaye umekutana hapa. Kabisa mzigo.
Unajua ukinikoroga, unaona hizi fedha hizi?
Sawa kabisa.
Unaona hizi hela hizi? Hizi ni milioni 2.
Sawa.
Umenisikia? Wewe unaitwa Richard? Wewe ndio Rich, si ndio?
Naitwa Richard.
Hizi ni milioni 2.
Sawa sawa.
Nimekaa nazo ofisini siku ya tatu leo.
Sawa sawa.
Umenisikia? Mmekuja mkapewa milioni 300,000, sawa? Mkapewa 300,000, unatoa milioni 1 hii hapa.
Nakumbuka.
Unakumbuka Alhamis wewe Ijumaa jana kuna mtu ambaye mtakiwa mtoe shilingi milioni 2, mkasema hamna milioni 2, mna milioni 1 na mkapewa 300,000, mkatoa milioni 1 nyingine, si ndio?
Ni sawa kabisa. Ni sawa kabisa.
Hii hapa milioni zenu 2.
Ni sawa kabisa. Naomba nikueleweshe basi.
Wewe ndio unapokea hela au sio wewe?
Mimi nililetewa.
Umenielewa?
Ndio.
Wewe unajua hizi hela ni bandia au sio bandia?
Ninafahamu.
Unafahamu, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo wewe ndio dalali wa hapa. Tumekamata huyu mtu mhalifu. Unaitwa nani? Richard nani? Richard Mtui. Kumekuwa na tatizo kubwa la fedha bandia kwenye wilaya ya Hai, hasa hapa Bomang'ombe. Na tumepokea malalamiko kwa mara nyingi. Fedha zinazoingia zinaingizwa kwenye mawakala. Kwa hiyo huu mtego umetufikisha kwa bwana huyu. Kwa hiyo leo walikuwa wameleta milioni 10 na milioni ngapi mmeleta? Milioni 11 za bandia. Kwa hiyo hiyo milioni 11 na mategemeo yake ni kwamba kwenye kila milioni 1 wanatakiwa wapewe milioni shilingi 250,000. Kwa hiyo ndio huyu bwana alikuja kufanya biashara hapa na amekuja na milioni 11 kama mnazoziona za bandia ziko hapa.
Milioni ngapi? Milioni 39.
Haya. Sasa usijifanye kazi yako. Popote hiyo pesa inapotengenezwa hii, lazima muende mfike paka hapo kwenye chanzo cha fedha hii zinazotengenezwa. Mpaka sasa hivi Bomang'ombe hawa, huyu bwana atakuambia vizuri, wameshaingiza milioni 60 za bandia.
Mimi nitaeleza tu ukweli wa ile ambayo naifahamu.
Hawa. Yaani ninachokuelekeza ni kwamba huyu ameingiza Bomang'ombe peke yake milioni 60 kwenye mji mdogo kama huu. Sasa tuna mji wa Moshi, tuna mji wa Arusha, watakuwa wameingiza shilingi ngapi hapa? Kaeni nayo vya kutosha, mnipe taarifa usidi. Kwa sababu wewe ndio wakala mkuu kwenye wilaya ya Hai. Na mnajua kuna wakala mwingine wa Arusha na kuna wakala wa Moshi. Watu wote waliopigwa na kupewa fedha za bandia na usiku akapewa wakachanganyiwa na mawakala wote, na waambia watapanga mstari ofisini kwangu kuanzia kesho. Fedha zote zilizopigwa ikiwemo zile milioni 15 mzoleta, mlileta mara nyingine milioni 32, nataka watu wote na zilipoingia tuhakikishe hizo fedha watu wanapata haki yao. Kwa hiyo ninyi, wewe bado uko na OCD sana, nimeshakukabidhi hapa. Salama yako ni kutuambia ukweli ukiwepo hapo mpaka tuondoe huo mtandao wote. Na hii imekuwa biashara yako kwa muda mrefu Richard. Kwa hiyo sasa hivi ndio imefika mwisho. OCD nimemaliza na huyu.
Asante sana.
Haya, asante sana.
Asante sana.
Alafu anazileta kipindi cha uchaguzi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.